Lakini jioni kuanzia sasa tutakuwa tunaangalia somo letu lenye kichwa kinachosema, hiki ni kichwa cha kwangu mimi na wewe unaweza ukatengeneza cha kwako. Haleluya. Ndio maana kuna masomo nikifundisha vijana wangu wa IT na wao wanatengeneza vichwa vyao. Yaani wanasema hapa mzee, hiki kichwa hakijakaa sawa. Wanatengeneza vya kwao. Kwa hiyo na wewe tukimaliza somo hili unaruhusiwa kutengeneza kichwa chako. Kwamba yeye alisema kichwa hiki, kichwa kinapaswa kuwa hiki. Kwa sasa cha kwangu ndo unaanza nacho, cha kwako utachonga mbele. Amen. Mimi kichwa changu ambacho tutakuwa tunaenda nacho kuanzia leo, nataka nizungumze sifa tatu za kanisa lenye nguvu. Sifa tatu za kanisa lenye nguvu. Na huko ndani tutazungumza pia jinsi ya kuishi kwa faida ndani ya kanisa. Hilo lenye sifa ngapi? Tatu. Mara nyingi, na ninajua hata wengine mmekuja hapa mmezoea yale mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha yale ya kuhusu familia. Kwa sababu ukiingia kwenye mitandao, wala ambao mnafuatilia kwenye mitandao, wangapi wamesubscribe kwenye akaunti ya Pastor Daniel Mgogo? Sio kwa Daniel Mgogo, Pastor. Yani umesubscribe pale pameanzia Pastor. Kwa sababu akina Daniel Mgogo wako wengi mitandaoni. Kila mtu anajifungulia kwa jina Daniel Mgogo ili apate viewers na subscribers. Sasa ukitaka upate ya kwangu official, lazima uanze na jina Pastor Daniel Mgogo. Hata ukitaka kwenda Facebook lazima uende Pastor Daniel Mgogo, una like ile page. Ukitaka kwenda Instagram, unganisha majina hayo Pastor Daniel Mgogo, unanifollow, utakuwa unapata mafundisho na mahubiri. Kwa hiyo wale walio subscribe wanagundua kule ndani nimejaza mafundisho ya familia. Nazungumzia hasa mambo ya familia. Kama sio familia, basi mambo ya kanisa. Mafundisho yangu yamebase kwenye mambo makubwa mawili: familia na kanisa. Na mara nyingi wakati mwingine wengi wanafikiri nazungumzia mambo ya ndoa, kwa sababu unapozungumzia familia, waanzilishi wa familia ni baba na nani? Na mama. Kwa hiyo hao ndio tunasema sana kuliko watoto, kwa sababu watoto ni attachment tu ambazo wakati mwingine baada ya muda zitaondoka, lakini atabaki baba na nani? Na mama. Sasa wengine wananiuliza, kwa nini unabezi sana kwenye familia? Nawaambia huwezi kuwa na kanisa lisilotokana na nini? Na familia. Yaani ili uwe na kanisa, kanisa ni muunganiko wa familia mbalimbali. Tunaposema St. James, si ndio? Tunamaanisha familia za wana wa St. James wanaokaa hapa Arusha. Hizi zote ni familia. Amen. Sasa ili uwe na kanisa lenye nguvu, lazima litokane na familia ambazo ziko sawa sawa. Sasa haya mambo tutayakuta huko ndani wakati nachambua kanisa lenye nguvu lazima liwe na sifa ngapi? Tatu. Amen. Kwa hiyo tusome ile mistari ambayo tutaichambua kuanzia leo mpaka Jumapili. Wanaohudhuria mafundisho yangu wanajua, moja, sina vifungu vingi. Naweza kuhubiri mstari mmoja kwa siku 8 na tukaacha kiporo tukaja kumalizia mstari huu tukauchambua ili ujue utajiri ulio kwenye neno la Mungu. Amen. Sasa nyie nimewapendelea, nimewapa mistari mingi kidogo. Matendo ya Mitume mlango ule wa pili, tutasoma mistari mingi kidogo kuanzia 43 mpaka 47. Hiyo ni mistari mingi. 43 mpaka 40 na ngapi? Na 7. Matendo ya Mitume.
Utazikuta hizi sifa tatu za kanisa lenye nguvu. Kwa nini tunasema hili kanisa lilikuwa na nguvu? Kwa sababu lilikuwa na sifa kuu ngapi? Tatu. Mstari wa 43 anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani? Na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na nini. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunazungumza habari ya kanisa la kwanza. Tunaposema kanisa la kwanza, tunamaanisha lile kanisa Yesu Kristo alikuwa ameliacha mikononi mwa wanafunzi wangapi? Wasomaji wa Biblia. Mikononi mwa wanafunzi wangapi wakati Yesu anaondoka? Wanaosema 12. Unajua hii ni semina, sio mkutano wa Injili. Kwa hiyo usiwe serious. Kwa sababu hatukiwa serious bado mwalimu ni mimi mpaka Jumapili. Kwa sababu kuna watu wanakaa wako serious, utafikiri ni wageni wa heshima. Huo userious tukutane nao tarehe 8. Amen. Lakini sasa hivi kaa mkao wa semina, kiasi kwamba mahali hujaelewa unaruhusiwa kunyosha kidole. Unaruhusiwa kusema mwalimu hapo umekimbia, hebu rudi kidogo, hapo umemaanisha nini? Yaani kaa friendly, yani tukae kama tupo kijiweni, alafu mimi ndio kiongozi wa kijiwe. Kwa usiwe serious, maana kuna watu wako serious utafikiri si wana kesi gani. Sijui mnaogopa mawe. Safari hii sirushi mawe, nataka tufundishane. Amen. Hakuna mawe safari hii, tunapigwa shule. Unaingizwa Bible school mpaka Jumapili utakuwa umehitimu. Amen. Kwa mwambie jirani yako relax. Yes. Yaani mahali pa kujibu unajibu, mahali pa kunyamaza unanyamaza. Yaani jisikie huru. Usiwe kama vile hata kama hili kanisa sio la kwenu, umekuja kwa sababu Mgogo amekuja. Jifanye na wewe ulichangia ujenzi, jifanye na wewe ni mwenyeji wa hili kanisa. Kwa hiyo kaa mkao wa kurelax. Amen. Tunaelewana wapendwa? Hebu tupungiane mikono namna hii. Tuko sawa sawa? Sasa tunasema hili kanisa Yesu aliliacha mikononi mwa wanafunzi wangapi? Haya, wanaosema 12 punga mkono. Amen. Wanaosema 11. Wanaosema kwa kweli mchungaji mimi niwe mkweli, sielewi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe niko miongoni mwa ambao hawaelewi idadi ilikuwa ngapi. Lakini nawaambiaga siku zote, wataalamu wa majibu wanasema asilimia kubwa ya majibu yanakuwa yako sahihi kulingana na anayejibu amesimama kona ipi. Kwa unaweza ukasema kakosea kutoka kwenye kona yako, lakini kwenye kona yake akawa yuko sahihi. Amen. Ni sawa na natoaga mfano ambao ni rahisi kuelewa. Mimi nikiandika namba 3 hapa, huyu ni nani? Ni 3. Huyu ni 3. Huyu ni 3. Hivi kweli huko huyu ni 3? Upande wenu hii ni herufi gani? E. Hivi kweli wewe rafiki yangu hii ni 3 kweli? Ni W. Hivi kweli mchungaji na mtumishi wa Mungu hii ni 3 kweli? Ni M. Kwa hiyo upande wangu ni 3, huku ni W, huku ni M, huku ni E. Sasa hii ni herufi gani? Hivi mimi nikisema 3 nimeenda shule. Wewe ukisema E umeenda shule. Huyu akisema W ameenda shule. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa sahihi kulingana na kona aliyofanya nini? Aliyosimama. Nikiandika 6, huyu ni 6 huyu. Hivi upande wenu mtumishi, hii ni alama gani kwako? 9. Upande wangu 6. Sasa nani ameenda shule? Wote. Kila mmoja yuko sahihi kulingana na ndio maana wana theolojia tumekubaliana kutokukubaliana. Ndio maana tukanisa twingi, lakini bado tuna umoja wa CCT. Kila mmoja na staili zake na swaga zake namna ya kuabudu. Kwa hiyo kuna vitu tumekubaliana kutokukubaliana. Amen. Ni kama hapa tumekubaliana kutokukubaliana, kila mtu avae nguo anayotaka. Si ndio maana umeona mwenzio nyeusi, wewe nyeupe, huyu shati, huyu koti, huyu jaketi, huyu kasuka, huyu hajasuka, lakini wote tuko kanisani. Kwa turudi kwenye swali letu. Kwa nini nimesema kila mmoja yuko sahihi kulingana na kona aliyosimama? Waliosema 12 wako sahihi kwa hesabu ya jioni, kwamba baada ya Yuda kufa uchaguzi ukafanyaje? Ulipofanyika replacement ya Yuda alikuwa nani? Matia. Kwa hiyo idadi kabaki 12 kwa hesabu ya jioni baada ya uchaguzi. Waliosema 11 hesabu ya asubuhi kabla yani ya uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja yuko sahihi na mahesabu yake, amefanya saa ngapi, kafanya asubuhi au jioni. Lakini wenzangu na mimi waliosema hatujui, na wao wako sahihi, kwa sababu Biblia inasema kuna watu walimfuata Yesu, walikuwa wanafunzi wake wa asili. Hasa wewe umepataje hesabu? Hao wa asili umewahesabu vipi? Maana hao wanafunzi waliomfuata kwa asili ndio waliochukua na mwili wa Yesu wakazika. Hao waliomfuata kwa asili ndio waliofanya mambo mengi, lakini hawakujionyesha. Na ndio maana hawa akina Yusufu waliochukua ule mwili wa Yesu pale msalabani walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini waliomfuata kwa nini? Kwa siri. Hawa akina Nikodemu. Sasa wewe hao 12 na 11, hawa wengine unamwachia nani? Haleluya. Sasa tusichanganyane. Niseme Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi hao, kwa sababu kila mmoja na idadi yake. Mikononi mwa wanafunzi hao. Lakini lile kundi lilikuwa dogo sana. Lakini kale kakundi kadogo kalikuwa na nguvu ambayo haikuwa ya kawaida. Paka kalifanya mambo makubwa. Mistari tuliyosoma hapo anasema kila mtu akaingiwa na nini? Na hofu, kwa sababu ya ajabu nyingi na ishara zilizofanywa na lile kanisa dogo, ambazo lilikuwa ni kikundi cha watu wachache, lakini walihubiri Injili mpaka leo hapa Arusha tunasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya kazi ya watu wachache. Amen. Sasa vitu gani vilikuwemo kwenye hili kanisa mpaka tunasema hili kanisa lilikuwa na nguvu? Kabla hatujaanza kuchambua sifa ambazo zinalifanya kanisa liwe na nguvu, sasa tuangalie mambo matatu ambayo yanatufanya tuseme hili kanisa lilikuwa na nguvu. Haleluya. Vitu gani ambavyo tunaviona? Haya sifa kubwa tatu za kanisa lenye nguvu. Jambo la kwanza, wote tunajua kila kanisa likitaka kuanzishwa, kanisa lolote, na lenyewe lina malengo mangapi? Matatu. Kila kanisa unaloliona hapa Arusha, unaloliona duniani, malengo ya kila kanisa ni kufikia mambo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza la kila kanisa, ukisoma akakameza, mmenitegeshea hapa hapa kwenye jua tu. Haya bwana, afadhali bwana, maana sijui kama meza yenu ni ya kuburuza, ni ya kubeba. Nikihama hapa nimekuhamisha. Maana kuna watu unaweza ukahamisha meza ukamhamisha na yeye. Anza kusema hapo simuone vizuri mhubiri. Kwa hiyo sifa ya kwanza au malengo ya kwanza ya kila kanisa linaloanzishwa, Yao ya kwanza ni kupata watu. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 30 wa 37, 47 pale anasemaje? Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Kwa hiyo lengo la kwanza la kila kanisa likianzishwa mahali, target yao ya kwanza ni watu. Yaani mtu yeyote anayetaka kuanzisha kanisa, cha kwanza kutafuta nini? Ni watu. Atafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, ataweka mikutano, ataweka vitu mbalimbali, atazungukia mitaani, lakini anachotafuta apate watu. Hiyo ndio target ya kwanza, kupata watu. Ndio maana hata kanisani, wewe sikiliza kipindi cha matangazo. Matangazo yote yanasomwa haraka haraka. Kuna tangazo moja linasomwa kwa mapozi. Naro. Makanisa mengine wanaanza naro. Kabla matangazo mengine yote wanatafuta watu. Utasikia kama kuna wageni hapa, hawana haraka kwa sababu wanatafuta nini? Watu. Target ya kwanza ya kila kanisa ni kupata watu. Kwa utasikia kama ni katibu au anayesoma matangazo, utasikia hapa hana haraka, hata angalii na kitabu cha matangazo. Anasema kama kuna wageni wasimame, hata kama ulikuja una cheti simama, simama. Wageni wakisimama, kinachofuata ili ujue lengo ni kutafuta watu. Wakisema unaweza ukasema neno lolote, sentensi wanayoitafuta pale ni moja tu. Mgeni akisema, oh, nilikuja kusalimia ndugu, nitaondoka wiki ijayo, tutolee kiwingu. Oh, mimi nimekuja kutibiwa, si nini, tupotezea muda. Oh, mimi, oh, kama kaenda kamerudi, oh, hakuna chochote hapo. Oh, wanataka kusikia nilikuwa nafanya kazi da, nimehamia Arusha, kwa hiyo kuanzia leo tutakuwa wote hapa. Unasikia kanisa lote limechangamuka, yani mpaka mchungaji anatabasamu. Ya, karibu sana, karibu sana. Yani hatuliyekaa naye karibu tasikia karibu sana, jisikie nyumbani. Huyu aliyesema alikuja kujiuguza, kusalimia, huyu asijisikie nyumbani, aende kwao. Lakini huyu anayesema alikuwa anafanya kazi Mwanza, amehamia Dar, sijui alikaa na Babati, sasa amekuja hapa sasa Arusha, kwa hiyo atakuwa anashiriki hapa. Unakuta makofi hata bila kuamrishwa tupige makofi, unakuta kanisa wa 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 wa. Yani kama ni kijana kwaya wanamnyemelea baada ya ibada, kama ni mama kina mama wanamnyemelea, kama ni baba mmoja wa kina baba wanamnyemelea, kwa sababu target ya kwanza ya kanisa ni kutafuta watu. Ndio maana hakuna kanisa linatamani kupoteza watu. Ndio maana wakati mwingine mnakuja kwetu mnasema, mchungaji, huyu fulani ana matatizo, fukuza, tenga. Ai. Yaani ungejua mwenzio natamani. Ndio maana hata ukifanya kosa tukikutenga, hatukutengi kwa maana ya kukufukuza kanisani. Tunakusimamisha kwa muda, ila tunakwambia ukae pale tuwe tunakuona. Ndio maana mtu akishatengwa alafu haonekani kanisani, mchungaji bado anampigia simu, unaendeleaje? Usipaniki, unajua jambo ulilolifanya tuliona limetikisa kanisa, ndio tukaona tukusimamisha, lakini usifikiri hatukupendi. Yani kwanza tulikwambia miezi 6, mimi naona ukitulia vizuri tunaweza kupunguza kidogo, tukaongea na wazee. Kwa sababu gani? Hakuna anayetamani kupoteza watu, kila mmoja. Makanisa mengine ukienda kusali kosa, wageni tuingie ofisini, utakuta soda, vitu mbalimbali, wameandaa chai, yani yote hiyo wanakuvuta ili uhamie hapo. Utasikia unasali wapi? Vipi, una amani hukuliko? Hapa na hapo ni kwa Mungu yule yule. Kama unaweza ukajisikia. Yani target ya kila kanisa duniani ni kutafuta watu.
Angalia jirani yako kama ni mwenyeji hapa, muombe, mwambie naomba usihame. Mwambie usihame. Haleluya. Na kama ni mgeni, si vibaya ukamtongoza pia ukasema unapaonaje hapa panafaa kusali. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo lengo la kwanza la kanisa ni kutafuta watu. Hiyo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, kazi walionayo, wakishapata watu, kazi walionayo ni kuwabadilisha hawa watu. Kwa sababu mmemhubiria mtu kutoka imani ya kipagani mkamleta kwenye imani ya kimungu. Sasa kazi mlionayo ni kuweka Ukristo halisi kwenye maisha yake, ni kumfundisha ili abadilike. Ndio maana mnaona tunaleta semina, tunaandaa mikutano, tunaleta wageni kutoka Mbeya. Kwa sababu gani? Tunataka lengo la pili litimie, la kubadilisha maisha ya watu yatoke kwenye imani ya kipagani yaingie kwenye imani ya kimungu. Amen. Hasa hapa ndio kibarua kigumu, kwa sababu mabadiliko, kuna wengine wanabadilika immediately kwa muda mfupi tu na mtu ana change. Kuna wengine tuna kibarua. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, mimi nawashangaa wachungaji. Kwa nini? Kwa nini mimi nawaona watu kanisani wengine ni walevi, wengine ni malaya, wengine sina nini? Unataka kufanyaje? Simfukuza kabisa hao. Yaani malaya hawatakiwi, walevi hawatakiwi, si nani hawatakiwi, fukuza wote. Sasa wazo lako ni zuri. Nikamuuliza nikasema, utamwelewaje dokta anayekaa kwenye mlango wa hospitali anazuia wagonjwa? Akasema huyo naye atakuwa akili yake mbovu. Sasa anajengaje hospitali halafu anazuia wagonjwa wakati hospitali ipo kwa ajili ya kutibu wagonjwa? Nikamwambia basi hapo ndio tusaidiane kushangaa. Nikasema utamwelewaje fundi garage anayekataa magari mabovu? Akasema sasa anajenga garage ya nini kama hataki magari mabovu? Nikasema ndio tusaidiane kushangaa. Nikasema na fundi viatu anayekataa viatu vilivyochanika? Akasema huyo naye sasa atakuwa mwenda wazimu. Yaani awe na sindano na uzi wa kushonea viatu. Wanamletea viatu anataka vipya kutoka kwa Wahindi, huyo atakuwa sio fundi. Nikasema ndio tusaidiane kushangaa. Nikampa mifano mingi, fundi baiskeli, si fundi nini. Akasema mchungaji, kwani lengo lako ni nini hapo unachotaka? Nikasema kanisa ni garage. Kanisa ni hospitali. Kanisa ni mahali pa watu kutengenezwa. Wale walioharibiwa na shetani kule nje, tunatamani wakiingia kanisani tuweze kuwakarabati, tuweze kuwatengeneza, tuweze kuwaweka sawa, tuweze kuona mabadiliko yakitokea. Nikamwambia lakini kunahitaji pia uvumilivu, kwa sababu wengine wamekuja wameharibika kweli kweli, hata magari yanayokwenda garage hayafanani. Kuna lingine linaingia garage kupima upepo. Unakuta tu huyu anaenda na yeye katoka garage. Kuna zingine kukaza tu screw nati cho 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 linaondoka. Kuna mengine yanavuliwa tairi, linafungwa pancha, linapachikwa, linaenda. Kuna mengine wanapima wheelchair, nani wheel nini balance, kwamba usukani ukae sawa. Kwa hiyo watapima usukani sawa na matairi, linaenda. Kuna mengine yanawekwa tu side mirror, linaenda. Kuna mengine yanachubuliwa rangi, yanapakwa, linaenda. Kwa hiyo kila magari yana matatizo yake, lakini kuna magari likienda garage, mwenye naro anakabidhi ufunguo kwa fundi, anachukua namba ya fundi kwamba tutakuwa tunawasiliana, utakuwa unanipa update ya nini kinaendelea. Paka majirani wanafikiri umeuza, wanafikiri gari lilishauzwa, gari halipo, kumbe liko garage. Kiswahili cha Mbeya wanasema wamesasambua, yani wame kila kitu kimewekwa, injini yote iko chini. Wameng'oa paka ukiliangalia utafikiri skeleton, utafikiri mifupa sijui ya kitu gani. Yaani utafikiri linasubiri kuuzwa vyuma chakavu. Unamuuliza fundi, hili litapona hili? Anasema hili zima, tumeagiza chombo Japan, tumeagiza chombo kule Dar es Salaam, tumeagiza chombo Mwanza, tumeagiza kifaa Kenya, hivi tunasubiria spare kutoka Kenya. Kwa hiyo hapa hili mbona zima hili, usinikatie tamaa. Yaani wewe ukiliona hapo unasema hata humu garage linafanya nini hili kweli? Maana mitairi imeshatoka, liko juu ya mawe, liko juu ya mapipa. Wameng'oa mpaka usukani haupo, wameng'oa. Wanakuambia hili, hai, zima kabisa hili. Ha? Wanaanza kupachika kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja. Unashangaa linabadilika pole pole. Kumbe gari kweli. Kumbe linaweza. Kumbe inawezekana. Unakuja kushangaa wamelipaka rangi. Wakikwambia ndio hili, unapoteana. Ukikutana nalo barabarani unasema hamna, hili limeagizwa kutoka Japan. Kumbe limetoka garage, lakini lilihitaji muda. Amen. Kwa hiyo Wakristo, kuna Wakristo tunawapokea kanisani. Kiukweli, mtupe muda. Yaani kuna Wakristo mtupe muda, kwa sababu walikuja injini imenoki, tunatakiwa tufungue yote. Sijui malimu yamepinda, sijui vitu gani vimenani. Yaani wanahitaji spare. Ndio maana tumeagiza fundi kutoka Mbeya aje ashughulike, maana wengine hata waya za umeme zimeshaungua, zinahitaji fundi atoke Mbeya aunganishe waya, afunge waya, asuke upya, zingine ngoe, aweke mpya. Tukimaliza wa umeme tutamuita wa rangi, akimaliza wa rangi tutamuita wa kila, tutakuja mafundi wa aina mbalimbali, tunashughulika na hilo gari. Jambo la maana na la muhimu, upo garage. Mwambie jirani yako usiondoke garage. Tunakujua na matatizo lakini usiondoke garage. Yaani mafundi wana kazi ya kukukarabati. Wewe imagine kuna watu walikuja kanisani, anamaliza kreti la pombe peke yake. Anakunywa mpaka analala kwenye mitaro, hafiki nyumbani. Anakunywa mpaka anapoteana. Amekuja kanisani, tumehubiri, tumepunguza. Saizi anakunywa tuwili. Twakulalia usingizi tuwili. Na twenyewe anatununua kwa timing na mahesabu na kujificha ficha. Tuwili. Kutoka kumaliza kreti kubakia tubia tuwili. Hivi hamtusifu bado? Bado hamuoni kuna kazi tumefanya kwa kiumbe huyu? Na hivi amekuja Mgogo atamalizia uto tuwili. Sio. Amen. Kuna wengine walikuja hapa ana vimada havihesabiki. Yaani kila kona. Yaani ukienda Mto wa Mbu wako wawili, ukienda Babati yuko mmoja, ukienda Longido yuko mmoja, ukienda Tengeru ndo usiseme, ukienda Moshi ndio majanga, ukienda huko. Yaani ukienda kule kwa Mulo, kwa nani kule tuko tunachoma nyama huko kwa mnani huko. Yaani huko ndo kabisa nachoma nyama mpaka nyama na nyama. Yaani ni tabu tupu, ni majanga matupu. Lakini alipofika kanisani, tulipoanza kumshughulikia, akawa na delete kamoja baada ya kingine. Anadelete wa mto wa Mbu, anadelete wa Babati, anadelete wa nini, anadelete wa nini, anadelete. Kwa amedelete kutoka 20 wamebaki watatu. Na wenyewe anawalia timing. Na wenyewe kinachomsumbua mpaka hajawadelete mpaka leo kumalizia ni uwekezaji.
Kwa sababu kila mmoja alikuwa na mdiriti kulingana na uwekezaji wake. Wala ambao aliwekeza nywele tu akadiriti haraka, wala ambao wengine aliwekeza tu viatu na nini kadiriti haraka. Sasa hawa waliobaki wanampa tabu, maana alimfungulia saruni, alimpa mtaji wa duka anaro hapo liko maeneo, eti liko maeneo gani aliyokufungulia? Kwa hiyo liko maeneo fulani, amemfungulia duka la nguo, mwingine amemjengea nyumba, mwingine amempangishia nyumba, si ndio? Si anakulipia ile nyumba eh? Maana waliowekezwa wako hapa na wengine wako hapa. Hivi wananiangalia wanasema, kweli mchungaji, mimi kuna mtu amewekeza kwangu ingawa mume wa mtu. Yaani hatunapohubiri natamani kuachana naye, lakini nakumbuka ada nitapata wapi? Pango la nyumba nitafanyaje? Watoto wangu ananilisha ingawa ni mume wa mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamewekeza. Kwa akitaka kumdiriti anachukua na mouth, anasogeza, anataka kudelete, anaiangalia nyumba. Sasa nadelete na nyumba, sasa nishamjengaje? Anataka kumdelete, anagundua gari alimnunulia. Anataka kumdelete, anagundua yeye ni mradi aliyompa. Anataka kumdelete, anagundua amemsomesha mpaka sasa amepata degree. Kwa sema sasa na delete na degree kweli? Na delete na hiyo. Kwa hiyo kuna wababa ambao kadiri tunavyozidi kuhubiri na kukemea roho ya usaliti, roho ya uzinzi na uasherati, na yeye ana lakini shida uwekezaji. Na mimi nimekuja sasa kukusaidia udiriti. Diriti, yani hakuna namna. Kama ni uwekezaji sawa, hakuna kazi sio na kiinua mgongo. Hiyo nyumba ndio kiinua mgongo chake, hiyo saruni ndio kiinua mgongo chake, hiyo duka uliyomfungulia ndio kiinua mgongo chake. Yaani mwambie na kuachia na duka na kuachia na nyumba, ila kuanzia leo Mgogo amekuja kunichukua, kunirudisha nyumbani, nirudi kwa mke wangu. Nimekaa huko nje ya tosha, leo nataka nirudi nyumbani. Mke wangu ameishi maisha ya tabu na mateso, amekuwa kama vile mama aliyefiwa mjane wakati niko hai. Ulinitapeli, uliniibia na kudiriti. Kuanzia leo nafuta na namba yako, tusijuane, narudi nyumbani, nimetoka garage. Kama umekaa karibu na mwanaume, hebu mwangalie macho yake, maana body language huwa inaongea. Kama umekaa karibu na mwanaume, hebu mwangalie body language inasemaje. Maana wengine ukimwangalia tu unajua huyu amewekeza mahali, huyu. Na bahati mbaya sasa usiombe aliyowekeza wako humu. Kwa sije ukashangaa tunamaliza ibada watu wanakaa wawili wawili kuulizana kwamba kuanzia leo, kwa hiyo what next? What next? Haya, anamwambia nakuangalia mwenyewe utakavyoamua. Na mimi nakuuliza, maana nyundo imepita. Ingawa alisema haji kurusha mawe, lakini yametukuta tayari. Sasa tunafanyaje? Tunaachia au tufanyeje? Kuna watu tutakuwa tunafundisha hapa, wanatoka nje kufarijiana, kutiana moyo kwamba Mgogo ndivyo alivyo. Ukikaa vibaya tunaweza tukaachana hivi hivi. Komaa. Kwa sababu gani? Ya uwekezaji aliyowekeza. Lakini kwa sababu umeamua kwenda mbinguni, kudiriti ni lazima. Utadiriti. Najua wengine kinachokuchelewesha kudiriti. Alafu shetani alivyo wa ajabu. Unashangaa kamchepuko kana kujali kuliko wa kwako wa ndani. Yaani wa ndani ana kiburi, ana nini? Kale kamwizi kanajua huyu sio wangu. Kwa hakawezi kuongea rafu, hakawezi kufanya. Kwa sababu ni mwizi. Haleluya. Unavyomuona jirani yako atarudi kesho kweli?
Au nimekanyaga kebo. Yawezekana wengine wanasema kama huu ndio utangulizi, uko mbele itakuwaje? Mimi Mgogo nimekuja kuagana na wewe, nimekuona leo, maana niko na kuangalia YouTube, nimekuona live, basi tunaagana leo na nini? Na mimi najua kuna watu hawatarudi. Nyie ngoja tumalizane sasa hivi. Tusiporudi kesho tuwe tumemalizana. Na bahati nzuri nilishakwambia mahubiri yangu, hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Mafundisho yangu yakitua kwenye kichwa chako hayafutiki. Na ndiye mhubiri pekee ambaye unamsikiliza huku na relax. Unatabasamu huku anakufyeka. Unatabasamu huku yanachoma. Yakikugusa saa nyingine unaamua kujichekesha. Lakini unakuwa umeguswa kabisa, unajua kabisa hapa jiwe limeniangukia. Yaani nacheka ili kujipotezea, lakini kwa kweli nimepatikana. Amen. Mafundisho yangu ni simple, sio magumu. Ndio maana ukisema hujamuelewa Mgogo, kichwa chako kitakuwa kimeshindikana. Kwa sababu nilimwambia Mungu anipe mafundisho rahisi ambayo ataelewa kila mtu. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, badilisha staili ya kufundisha. Sasa kwa nini? Sasa wewe unafundisha watu wanacheka, wanatabasamu. Sasa kwa hiyo unataka nifundishe nitengeneze msiba? Yaani watu wao wanalia. Ngambia Mungu ana sample mbalimbali. Wahubiri wa kuliza watu wapo. Wahubiri wa kufurua watu wanasikiza injili huko wanatabasamu tupo. Wapo wahubiri ambao kila mmoja na kastaili kake. Sasa usinilazimisha mimi niwe mahindi ya kuchoma wakati mimi pilau. Usinilazimisha mimi niwe mihogo wakati mimi magimbi. Usinilazimishe. Wewe pakua chakula ambacho Mungu amekiweka kwa staili, mapishi yako mbalimbali. Amen. Ndio. Na wengine tunaongea maneno magumu. Sasa nikiwa maneno kama haya naongea magumu, alafu niwe na sura ngumu, si utakimbia? Amen. Ndio maana kuna vitu vingine tunaongea kama watu ambao hatuna hekima, ili tukusaidie mwenye hekima. Nawaambiaga wachungaji, vitu vingine hata msiige navyohubiri kwamba na mimi ngoja niseme kama Mgogo, utafukuza watu. Mimi na neema yangu. Namwangushia mtu nyundo, kesho nakuja. Na mahubiri yangu ni ajabu sana. Mtu atachukia. Kuna mtu mmoja aliniambia, yani niliwaambia sijui ni hapa kama wapi. Niliwaambia kuna mtu mmoja alisema mimi Mgogo mimi simuelewi kabisa. Yani katika wahubiri nao wachukia, Mgogo namchukia kweli. Lakini nimefungua YouTube, wa kwanza kusubscribe. Nikafungua Facebook, wa kwanza kuomba urafiki. Nikaweka hapo Instagram, wa kwanza kunifollow. Sasa yani anaichukia, kumbe yale maneno ninayoyasema nachambua maisha yake. Baba mmoja nilikutana naye kwenye magari yale ya mwendo kasi. Wangapi wamewahi kupanda magari ya mwendo kasi wakiwa da? Wengine huwa mnaenda na magari yenu, wengine mna. Hakuna usafiri mgumu kama ule wa mwendo kasi. Niliwahi kushuhudia siku moja, alafu vijana wangu wakaweka nani, kwa kila mahali nikipita watu walikuwa wananicheka kwa sababu nilipitiliza vituo karibu 4 vya mwendo kasi. Kilichofanya nipitilize ni unajua sisi watu wa mikoani, Arusha, Mbeya, Mwanza, wapi, ni watu wa staarabu. Ndio maana ukiangalia hata hapo stand, uliwahi kuona watu wanagombea kupanda basi? Wala tunaachana nafasi. Ukiona mtu kaja kasi unampisha kwamba hey, labda wewe ndio dereva mwenyewe, panda. Yaani hatuna shida. Hatugombani kwa sababu najua mimi nimekata tiketi. Hata ukikaa ukipita mbele bado siti yangu iko pale pale. Kwa unakuta watu wanapanda kwa yani hatuna shida. Lakini Dar es Salaam watu wanagombea mpaka ndege.
Ndege siku moja nikawarekodi wakati tunaenda Mwanza. Yaani wamesema haya ndege, watu hao kuru na mabegi yao kuru. Yaani wanapanda kwenye ngazi wanagongana na mabegi. Mimi naenda kurekodi kwamba ushamba jamani. Mimi nilifikiri Dar es Salaam watu wa mastaarabu, kumbe ndio washamba kuliko watu wa mikoani. Unagombeaje ndege? Siti unayo, tiketi unayo. Yaani hata ukiingia kwa kurelax siti yako hawezi kukaa mtu. Kwa sababu Dar es Salaam watu walishaathirika. Sasa sisi watu wa mikoani tunapata tabu. Ukifika pale kale kamlango kakilia te te te, unataka kutoka. Naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita. Wanakuangalia, unaomba. Unaomba hapa da, hapa hakuna maombi. Onyesha undava wako. Unakuta wanaotoka ni kusukumana, wale wanaoingia utafikiri wanakimbizwa na simba. Sasa tunajiuliza utoke, yani ili utoke inabidi utoke na watu wangapi kule nje, alafu ndo waje. Sasa sisi wengine ni wachungaji, unasukumaje watu kwa unabaki naomba, naomba. Unasikia tu kamlango te te top. Unaenda kituo cha pili tena, naomba, naomba, te te top. Mwisho unasema he. Unaamua kwenda kukaa kabisa kwenye mlango, ukifunguka mbele ufunguka nao. Tabu. Nilipigwa siku moja Pepsi na mama mmoja. Tunataka kupanda daladala, mimi naenda na hapo. Namwangalia aliyenipiga ni mwanamke. Kwa hiyo ilibidi nianze kucheka baada ya kusikilizia maumivu. Wala sijazoea. Yule mama akakuta wamemzuia, akaamua kupita dirishani. Sasa mama alikuwa ameshirikisha mwili wake kipato. Sasa kupita dirishani kuingia ikawa tabu. Kwa hiyo akawa ameingiza mwili mpaka hapo, huku nje umebaki, kule ndani unaning'inia. Yaani kule ndani anasema siti yangu hii, siti yangu hii, lakini kuingia hawezi, anabaki ananing'inia. Sasa usiniulize kilichotokea, unanilipa. Kwa nilichotaka kusema kwamba tunaishi katika ulimwengu huu kwa shida na tabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Tunaelewana wana wa Mungu? Uko tayari? Kwa hiyo yule mzee niliyekutana naye mle akaniangalia. Akasema, "He, wewe sio ndio yule mchungaji yule wa social media?" Maana mimi wananitaka mchungaji wa mitandaoni. Nikasema, "Ha, sijajua." Sasa kule kuongea ndo nikamdhihirisha, maana sauti langu si sauti la nane. Kwa akasema, "Kwa sauti hii ni wewe. Ni wewe." Ndo akasema, "Baba, siulizi kwa nia mbaya. Ila nataka kujiuliza, wewe baba utakuwa mchawi au mshirikina?" Nikasema, "Kwa nini?" Akasema, "Haiwezekani. Siku moja umefundisha, umenichambua mimi na familia yangu. Yaani umechambua, tulikaa na mke wangu tunakusikiliza. Kila mmoja anaogopa kumwangalia mwenzake. Tunakaa tu, simu tumeiweka hapo, namwangalia mke wangu na yeye ananitupia hivi. Maana unachambua ya kwangu. Mke wangu namuona anatabasamu. Hajamaliza kutabasamu, unageuka ya kwake. Unamchambua na mimi natabasamu." Anasema niliondoka bila kuaga kwa mke wangu. Yaani nikamwacha na simu anaendelea hapo. Nikasema huyu mchungaji nani aliyemwambia? Bahati mbaya hanijui, simjui, lakini mafundisho anayofundisha amechambua familia yangu. Kama haya mambo mengine naongea hapa, si utafikiri na kufahamu. Yule baba akazama mfukoni. Akasema, "Baba, kazi unayofanya umeponya ndoa yangu. Mimi na mke wangu tulikuwa tunagombana kila siku, kuanzia siku ile hatujagombana tena, hatujapigana tena." Anasema mke wangu alikuwa mkorofi, kila siku anakuja mwilini, nipige, nipige. Alafu na wewe ukazungumza yale yale kwamba kuna tumama tukorofi tunaingia kwenye miili ya wanaume, nipige, nipige. Ukamurarua, akabaki kuangalia chini. Na mimi ukanisema kwamba kuna mimi mwanaume haina akili napiga wake zao na nini, wakati hata mang'ombe dume hayasukumi majike. Ukanisema na mimi nikasema kuanzia leo simpigi tena. Na mke wangu na yeye kuanzia siku hilo akasema uliponya ndoa yangu. Akazama mfukoni. Sasa unataka kujua kilichoendelea, yanakuhusu. Unapotaka kujua kwamba alizama mfukoni alifanya nini, yanakuhusu. Wewe ishia tu kwamba alizama mfukoni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu ili tuseme na maisha ya watu kama yalivyo na bila woga. Na ndio maana nawaambiaga siku zote, mimi nikija kwenye mikutano kama hii, semina kama hizi, najipanga. Nilimwambia mchungaji nitumie nauli, akatuma nauli ya kuja huku, na mimi nikaweka ya akiba ya kurudia, ili nikirusha mawe hapa, hata msiponipa mimi napanda gari narudi nyumbani, kwa sababu nayafahamu mafundisho yangu. Kuna wakati yanakanyaga mpaka madhabahuni kwenyewe, hayabakizi mtu. Kuna sehemu moja wakasema kwa jinsi alivyotusema hatumpi nauli, walifikiri naenda kizembe. Niende kizembe kwani mahubiri yangu siyajui? Wakashangaa tunachukua begi langu navuta naenda stendi. Wakasema ha, ina maana ana nauli. Sasa yaani mnavyoniona mimi ni mtu aliyechoka kweli, wa kukosa nauli kweli. Ndio maana nilimwambia Mungu unipe vihera hera niwe navyo, ili niwe na hubiri bila wasiwasi. Amen. Ndio maana niko na vijana wangu hawa wanarekodi, tunatengeneza DVD, tunauza. Kwa hata usiponipa nauli utanunua DVD. Mwangalie jirani yako, mwambie zinaandaliwa hizi, utazipata kesho na kesho kutwa. Haya madongo haya yanayotembea hapa, ukiona mume wako hakuwepo unasema jamani, yani leo angekuwepo. Usipate tabu, tumemrekodia, utamwekea sebuleni. Wakati umempikia kachai unaweka hayo. Injili namshughulikia hapo hapo sebuleni. Si unajua semina hizi watumishi, sijui kwa nini wale wote wa Kristo wenye matatizo, yale magari mabovu huwa hayajagi gereji, yanasubiri mpaka yavutwe. Ukiona mtu amefika hapa kwenye semina, kuna kauhai, amekuja kupima upepo, amekuja kumwaga oili, amekuja kufanya nini, amekuja, ujue kuna kauzima. Muulize jirani yako, unamwaga oili, unapima upepo au unabadilisha tairi? Maana hilo gari sio bovu, hilo gari sio bovu sana, limekuja tu kufanya check up. Limekuja tu kunani. Yaani ukiona mtu amekuja kwenye semina za Mgogo, ujue kwa ndani kuna kauzima. Kuna kitu kiko ndani. Kuna watu waoga, yani wanaogopa hata kuja kwenye semina. Amen. Una amani? Una amani? Kwa hiyo kanisa ni garage, kanisa ni mahali pa watu kupona. Na hiyo habari ya watu kupona, usitegemee kwamba wote watapona mara moja. Wewe angalia, Yesu alikaa na wanafunzi miaka mingapi? Mitatu. Lakini bado hakumaliza elementi za kipagani ndani yao. Mnakumbuka wakati Yesu anakaribia kukamatwa msalabani, kabla hajafikisha msalabani, anawaambia anaenda Yerusalemu, watanikamata, wataniua. Kina Petro bado, unajua Petro kabla ya kukutana na Yesu alikuwa kwenye imani za vikundi hivi vya kigaidi gaidi hivi. Kuna kikundi kilikuwa kinaitwa Wazerote, watu wa mapanga shasha, ambao si unajua hivi vikundi usifikiri vimeanza leo. Ukisikia sio Aisha Babu, sio vitu gani, sio nani, vilikuweko tangu hata kabla ya Yesu, vilikuweko. Na hivi ndivyo wakati mwingine walivitumia na kingine ndio hichi ambacho hata Paulo mwenyewe akiitwa Sauli aliwahi kuwa miongoni mwa hao. Kwa hiyo vilikuwa vinafanya uhalifu kwa mwamvuli wa dini. Kwa Petro ameitwa mbali na kazi yake ya kawaida ya kutafuta riziki ya kuvua, lakini kiitikadi alikuwa watu wa mapanga mapanga. Sasa wakati Yesu anamuita, yeye hakuelewa kwamba ameitwa kutumika tu, lakini alijua pia ameitwa kama bodyguard. Sasa Yesu anawaambia watanikamata. Hata sasa Petro anajiuliza, sasa sisi tutakuwa na kazi gani kama watu 12 watu waje wakuchukue kirahisi hapa na sisi tuko hapa? Sasa tutafuta wa nini? Akasema nione mtu. Yesu anamwambia Rudi nyuma yangu shetani, huya wazi yaliyo ya Mungu. Petro akasema sawa, shetani arudi nyuma, ila mimi niko na wewe. Nione mimi sio shetani, mimi ni Petro. Yesu anawaambia jamani, tuende tuombe, muombe pamoja nami. Sasa Petro anajiuliza, hivi haya mambo yanahitaji maombi haya au kunoa mapanga? Haya mambo sio ya maombi, haya mambo ni ya kunoa mapanga. Chukua maji yako tena ujinywe yake tu. Akasema haya mambo sio ya maombi, ni ya mapanga. Tena nyuma yake aliwachanganya kabisa, akasema asiye na panga na atafuta. Akasema ya, hii ndio yenyewe hii. Ziko mbili hapa mzee, sasa shughulika. Sasa Yesu anawaambia twende mlimani tukaombe. Kuomba. Vita iko mbele yetu, unasema tuombe baada ya kunoa mapanga. Akamwambia tuombe. Yeye yeah, akamwambia wewe endelea kuomba, sisi tunakusanya nguvu ya usingizi. Akaendelea kulala. Anarudi, jamani, hamjakesha nami hata lisali moja. Sasa wewe nayo kuja sio ya kukesha. Tulale tuwe na nguvu. Ila wakamtia moyo, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Yesu akaendelea kuomba mpaka jasho linageuka kama matone ya damu. Wenzake wanaangalia mapanga kama yapo. Sasa wale wanakuja kuwakamata. Kuna mtumishi mmoja wa kuhani alikuwa anaitwa Marko, anataka kuweka rekodi kwamba nilikuwa wa kwanza kumkamata Yesu, wa kwanza. Petro akasema huyu ndo nimuonyeshe tena. Kabla ya movie namuonyeshea tena huyu. Yaani ile kwenda Petro kapita na panga. Hivi wangapi mna akili timamu? Una akili timamu? Hivi nafikiri Petro alilenga kukata sikio? Kama una akili zote. Yaani akata sikio limsaidie nini? Unafikiri alitaka kuondoka nani? Kichwa. Jamaa akakwepesha sikio likaenda. Akamwambia Bwana Yesu, shughuli ndio hii. Hapa naweka advertise kwamba shughuli ndio inaanza. Lakini kumbuka hawa ndio walikuwa wanafunzi wa nani? Ndio waliokwenda kuhubiri mpaka mapepo yakaitika abe. Ndio waliofanya miujiza, lakini bado elementi za kipagani hazikuisha. Anafyeka watu, mwanafunzi wa Yesu. Alafu Yesu anamsema, ai, kazi yote niliyofanya miaka mitatu sijafanya kitu. Anakata watu. Anaokota sikio, anarudishia. Petro na yeye anamshangaa, mzee, hii vita tutapiganaje? Yaani tutakuwa tunakata tunaponya, tunakata tunaponya. Sasa hii vita ya aina gani? Yesu anamwambia no, wewe umekubali kuwa mfuasi wangu. Mimi naitwa Bwana wa amani. Mimi naitwa Bwana wa amani. Mimi sio mtu wa vita. Vita yetu haipigani kwa mapanga, inapiganwa kwa maombi. Inapiganwa kwa maombi, sio kwa mapanga. Rudisha panga kwenye mfuko wake. Petro akamwambia, kwanza umri nimekuzidi na uzoefu na mambo haya. Hiyo vitu unayosema wewe, mimi sijawahi kupigana. Kwa hiyo kwa mwendo huo pambana na hali yako. Mimi siwezi kusaidia mtu ambaye hataki kusaidiwa. Akarudisha upanga wake. Na wanafunzi wengine ambao walichomoa chomoa mapanga twao na wakaona komando wao wamezuiliwa, wakaturudisha na wenyewe wakamwacha Yesu peke yake, akakamatwa akaenda. Waandishi wengine wanamwandika Petro, wanasema alimkana Yesu mara tatu. Hawakuwa fair. Walimwandika vibaya. Angeandika mwenyewe angesema nilitaka kumsaidia Yesu, alikataa msaada wangu. Kwa sababu sasa hata wanasema jamani, wewe ni kama mmoja wao anasema wewe mtu mwenyewe hata nilitaka kumsaidia asaidiki. Simjui mimi. Wewe hata kuongea kusema hey, lafuzi zinafanana bwana, tusitishiana. Kwa sababu alichotaka kusema Petro, mimi nimetaka nimsaidie lakini yeye amekatani. Lakini pointi yangu ambayo nitaka kusema, Yesu amekaa na wanafunzi miaka mitatu, bado akina Petro elementi ya upagani haijaisha. Mpaka alipokuja Roho Mtakatifu akafresh upagani Ndio maana hata Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu, mtaenda kukata mapanga watu. Mkae hapo kwanza, mpokee nguvu. Yaani akimaanisha mpokee kitu ambacho kitafurashi upagani wenu. Ndio nakuja kushangaa sasa baada ya hapo Petro wanamkamata, wanampiga kwenye msalaba, anasema msiniweke juu, mniinamishe, sijui wanawapiga. Hawarudishi, hawakati panga, wamefurashi upagani. Muulize jirani yako, umeshafurashiwa tayari au bado? Anasemaje? Hebu muulize vizuri jirani yako, unavyoiona na sura, imefurashiwa hiyo kweli? Yaani upagani haujaisha kabisa. Maana wako watu kiangalia tu sura unasema huyu hata tukimpa uzee wa kanisa sadaka zikae macho. Huyu hata tukimpa afundishe kwaya mabinti watapata tabu. Huyu tukimpa pige vyombo atatembea na kila binti. Huyu tukifanya hivi atafanya mambo ya ajabu. Yaani kuna watu kiangalia sura yake tu haijafurahishiwa. Muulize jirani yako, ukiwa mtunza hazina wa kikundi zitapona kweli? Kwa sura anavyoiona kweli? Kama nakaona ni kakijana hivi, kaulize swali, hivi tu binti tunapita salama kweli mbele yako? Yaani kweli uko salama? Hiyo sura yako imefurashiwa kweli? Baba, hizo ngumi zimefurashiwa kweli? Hazianguki kwenye sura ya mkeo kweli? Huo mkono kweli hauchapi makofi mke wako, umefurashiwa kweli? Huo mdomo umepigwa mswaki kweli wa kiroho? Haufurumushi matusi kweli na viruga vya ajabu ajabu nyumbani kwenye familia yako? Unavyouona mdomo wako umepigwa mswaki kweli wa kiroho? Au viporo vya ibilisi viko kwenye meno? Hapa mmekaa kimya, yani kama vile mnanyolewa. Mko kimya, kila mmoja anajiangalia amefurashiwa au unavyoona ngumi zimefurashiwa kweli? Mdomo huko moyoni huko umefurashiwa, haujaweka vinyongo huko. Mtumishi anasema kuna watu wana uchungu, hakuna uchungu wa mawifi huko. Mawifi wako huko, mawifi. Ana niliwaambia kwenye familia, ukifaulu kuishi na makundi matatu haya, ndoa yako itadumu. Makundi mangapi? Wa kwanza wifi. Wangapi wana kaka zao hapa? Wameoa. Kwa hiyo wewe ni wifi wa mtu. Anaisomaje namba? Yaani mawifi, kama mwanaume hauna akili timamu, dada zako watakuharibia ndoa. Ni watu hatari. Yaani ukiona dada yako amekuja kukutembelea, mwambie mapema kuhusu mke wangu hapa. Tupige stori zingine zote, usiguse kitenge changu hapa. Mawifi ni shida. Mtu wa pili, mama mkwe. Kuna wamama mkwe, yani yeye ndo anakuwa ndio mume wa mke kuliko mtoto wake. Yani tuamuli. Yani hata akija kutembelea anavyosumbua akifika pale nyumbani. Unapika nini? Maharage. Maharage. Yaani utafikiri nyumbani kwake yeye haragi maharage. Yaani anataka nyama nyama tu. Anasema sasa umeweka vyakula, sio ni soda, sio ni juice, sio ni... Utafikiri kwake anakunywa soda kila siku, anakunywa juice kila siku. Msumbufu. Unamtandikia kitanda anasema kia godoro limechoka, magodoro ya watoto haya. Paka mama na mtu anaingia chumbani kwenda kuomba, baba sema na mama mkwe arudi nyumbani, sema naye. Muondoe katika jina la Yesu, muondoe. Na mkamata katika ulimwengu wa roho, na mnyenyua, na mrudisha nyumbani katika ulimwengu wa roho. Maana naona kuishi naye pale nyumbani ni tabu, shida. Simewahi kuona kuna wamama ambao ni wavivu kukaa na waume zao. Sasa ili kukimbia, naenda kusalimia watoto Arusha.
Anafika Arusha anakaa wiki la kwanza, wiki la pili. Mama, nyumbani wanalima, nitaenda. Unanifukuza? Unanifukuza? Sasa wewe umemwacha na nani baba kule nyumbani anakula viporo, wewe huko hapa. Kama ungetaka ungekuja naye tuwagawie chumba. Nilikuja kujiangalizia afya yangu. Lakini mbona kama unaonekana kama umepona pona? Hey, nimekohoa mara hizi usiku. Nimekohoa mara hizi. Kama uko hapa, Jumatatu urudi kwa baba. Amekula viporo inatosha. Hebu mwangalie, ukiona mama mtu mzima ameanza kubadilika sura, ndio huyo huyo, mwambie wewe rudi tu, hakuna haja ya kubadilika sura. Rudi, umesalimia watoto inatosha. Sasa tunategemea maneno kama haya wataongea wachungaji. Ukishafikia level ya kuwa mchungaji kutunza kanisa kama hili, lazima uwe selective wa maneno. Lazima uhubiri kwa busara. Watu wa Mungu tuwe na hekima. Hafafanui. Sasa nimekuja mimi ambaye nasema live. Nilikuwa nahubiri huko Katesh. Nawaambia wale watu ambao wamekimbia vijijini huko wanakuja kukaa mjini, nakaa kwa shemeji, nakaa kwa mjomba, nakaa kwa shangazi. Una kazi gani? Hapana, nimekuja kusafisha macho. Nikamwambia, aliyewaambia kuna miswaki ya macho mjini nani? Ukisalimia mjini, kama ulikuja na kifuko chako, unakiangalia kinavyopungua ndivyo unafua nguo, unajiandaa kurudi. Sio unakaa hapo tunachakaza makochi ya watu na nini, muda unaenda unaangalia TV kutoka asubuhi mpaka jioni, unalala saa 8 kwa sababu hata uchoki, huna kazi. Nakaa kwa shemeji, nakaa kwa mjomba. Hawawezi kukuambia nimekuja mimi. Mimi mzee wa kujilipua. Nakwambia kama unakaa kwa shemeji huna shughuli, unakaa kwa nani huna shughuli, Jumatatu. Ukisema oh, kwa mafundisho haya mimi kesho sitakuja, sawa, usije ukafue nguo, maana Jumatatu safari ive. Kama mahali unakokaa wamesema hawana nauli, unione, ila Jumatatu. Kwa sababu unajua majaribu mengine watu hawajui. Hapa mjini watu wanaishi kwa budget. Mtapanga vyumba vingapi? Kimoja cha watoto, kimoja cha nini, kimoja. Wanaishi kwa budget. Mjini watu wanaojiachia ni wachache, wengi ni kwa kujibana. Sasa wewe mwenzio amepanga chumba kimoja na sebule, na wewe unasema utakuwa na raha sebule, unakosa kosa usiku kila siku kukukanyaga. Maana mle ndani hawana self. Lazima watoke nje kwenda kujihelp themselves. Alafu sasa na wewe umekaa hapo unakosa kosa. Kuna wakati mtu anaamka na usingizi kichwani, anapepesuka, anapepesukia kwenye kichwa chako. Amen. Mengine hatuwezi kusema, watoto wako humu. Lakini kuna vitu vingi vinaharibika. Wewe unaona kabisa kijana mwenzako ametoka kuoa. Sasa tatizo, watu wa Arusha mnajidai mna akili kuliko mhubiri mwenyewe. Sasa huko mnakokwenda mimi siko nilikoenda. Na maanisha ametoka kuoa, hajazoea kusonga misufuria mikubwa. Amezoea kusonga tusufuria tudogo tudogo. Unakuja kumuongezea upana wa sufuria hapo. Huko mnakoenda ni nyie. Ingawa hamuko mbali na ukweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mmeshachoka? Mwanzoni ndio tunakaribia huko. Tumalize tukutane kesho. Tukutana asubuhi Wangapi wanasema Mungu nisaidie asubuhi ili blanketi sikufunga nalo ndoa likome kabisa? Utaamka asubuhi kuja. Wengi wamefunga ndoa na blanketi. Kwa hawawezi kuja tena asubuhi. Lakini wale ambao mtaamka asubuhi tutaendelea na somo letu lile. Lakini jioni nataka tufike mahali tuchambue kanisa lenye nini? Lenye nguvu. Tumesema kila kanisa lina malengo. Lengo la kwanza kupata nini? Watu. Lengo la pili, hao watu walioingia humo kanisani ni raha, ni furaha, ni matamanio ya mchungaji kuona maisha yao yanafanyaje? Yanabadilika. Kuona hawa watu walioingia gereji wanapona, hawa waliokuja hospitali wanapona. Kwa sababu usipopona, shida yake sisi hatuwezi kukufukuza kwa sababu umelazwa, uko hapo hospitali, uko gereji, lakini unatuharibia sifa za gereji. Watu watashindwa kuleta magari yao. Wanasema mimi gari yangu Toyota, mbona kuna Toyota iko juu ya mawe, inaonekana hawa hawana spare. Mimi gari yangu ni Noah, mbona kuna Noah hapo na hiyo nimekaa mwaka wa pili sasa, ina maana hii garage haina spare. Mimi gari yangu ni Scania, mbona naona Scania mingi iko hapo. Siku moja mimi ni kidogo nikarudi na TV ilikuwa imeungua. Sasa naenda kwa fundi, nakuta amepanga mi TV. Nikamuuliza, zote hizi zimeletwa kutengenezwa? Akasema eh. Kwa hiyo hata ya kwangu inapanga foleni. Nikaziangalia. Kakuta sasa mimi si nitakuwa waishi na ngapi huko? Na mimi nataka kusikiza taarifa za habari. Akasema oh, okay. Mzee mbona unaondoka nayo? Nikasema sasa kwa mwendo huu kuna kupona kama yote haya. Sasa mchungaji, sasa usikimbie na hela na nini? Nikamwambia kama nataka kutengeneza twende nyumbani. Sasa basi sawa. Kabeba vikorokoro vyake, katengeneza nyumbani, kaunga ikawa nzima. Lakini kitu gani kilifanya kinikatisha tamaa? Kuona mi TV mibovu. Unajua kuna makanisa ukifika unaangalia mi TV mibovu mpaka unajiuliza, hivi hapa kweli kuna fundi hapa kweli? Kuna makanisa ukienda, niliwahi kukutana na kanisa moja Dar es Salaam la vituko kweli. Nikakutana na kwaya haiwezi kuimba mpaka wamezimua kidogo. Wametafuta network. Wanasema ukiimba bila kuna nini kidogo aibu inakuwepo. Kwa wanapiga kidogo, kwa unakuta wanaimba macho mekundu. Oh, Yesu Yesu. Yaani mpaka unajiuliza hivi kwaya ya kanisa ni kweli? Ni TV. Muulize jirani yako, fuse ziko zote, unasoma kweli, unaangalia TV yako nzima kweli au imepanga foleni? Kwa hiyo tunatamani, kila kanisa linatamani kuona wale watu iliyowaleta kanisani, tunaona mabadiliko yakifanya nini? Yakitokea. Kesho tutachambua sifa ya tatu au lengo